Wao, wameingia uhai wa ndugu zao. Watu wametoa wazazi wao kwenye madhabahu za mashetani ili waweze kufanikiwa, maana wamejua ya kwamba kanuni ya kufanikiwa lazima kuingia gharama. Nataka niwakumbusheni na nizungumze jambo hili ambalo pia nilizungumza siku ya juzi na ya Ijumaa, Jumatano na Ijumaa, ya kwamba shida inayolikumba leo kanisa la Bwana na shida inayowakumba watu wa Mungu leo ni watu wanadhani na watu wamejiandaa. Watu wanadhani ya kwamba vitu vya bure viko kanisani, vitu vya bure viko kwa Mungu. Kwa hiyo watu wanakuja kanisani hawako tayari kuingia gharama, maana walipohubiriwa kwa Mungu ziko baraka, kwa Mungu unaponywa, kwa Mungu unainuliwa, kwa Mungu unafunguliwa, kwa Mungu hakuna kurogwa, kwa Mungu 1 2 7 20. Watu wanakuja kwa Mungu hawako tayari kulipa gharama, na wanapofikia mahali wakiambiwa kulipa gharama kwa ajili ya baraka za Bwana, watu huona wameonewa, watu huona sio haki yao, watu huona kwamba hawastahili. Wengi hubaki kulaumu, kunung'unika, na hatima yake wengi huamua kurudi nyuma. Watu wengi huiacha imani kwa sababu ya kutokubali kulipa gharama. Nisikilize mtu wa Mungu mchana wa leo, jambo hili Yesu alilifundisha hata wakati ambapo wanafunzi wake walipofikia mahali Yesu amewafundisha juu ya mambo makubwa watakayoweza kuyafanya na jinsi ambavyo Mungu atakavyowatumia na baraka za Mungu ambazo zitaambatana nao katika ufalme huu wa mbinguni wanaoingia. Hawa mitume walifikia mahali wakamtaka Mungu kwamba hata alifikia mahali mama yake na Yohana akataka amwambie Yesu kwamba Yesu atakapoondoka duniani basi atamke ya kwamba Yohana ndiye.